Mimi nataka niwaeleze watu wa Narok ya kwamba katika mpango yetu ya kuanzia mwaka huu kwenda mwaka ujao, tayari tumeweka pesa kiasi katika budget yetu ya Narok County. Tumeweka shilingi milioni 300 ya kupanga mambo ya maji, vile tutaifanyia survey, vile tutaifanyia feasibility study, vile tutafanyia design, ndio tuwe na mpango maalum ya mambo ya maji ya Narok County. Katika hiyo mpango tuko na maji ya damu ya Upper Narok ambayo iko katika program yetu katika mpango wa PPP. Tuko pia na damu ambayo tunataka kujenga pale Suswa. Tuko na damu ambayo tunataka kupangia Nairaga Engare. Tuko na damu ambayo tumepangia kule Lolonga, na tuko na damu ambayo hawa wizara yetu ikiungana na county watapanga ambayo italeta maji Narok West na Narok South. Tunaelewana? Na hiyo mpango yote iko katika taratibu yetu, kwa sababu tunataka kuongeza maji ambayo inakuja katika Narok County, maji ambayo mtatumia katika miji yenu, maji ambayo tutatumia kwa mifugo na maji ambayo tutatumia pia katika kuendesha mambo ya irrigation, ndio tuzalishe chakula ya kutosha, tuondoke katika shida ya njaa. Mimi nataka niwaeleze vile vile ya kwamba kule mashinani hatushughuliki peke yake na mambo ya miji, pia mashinani PS wetu yuko hapa, watashirikiana na wabunge, watashirikiana na ma MCA. Tuko na mpango ya kujenga zile damu ama pans ya maji 3,800 Kenya, 3,800 pans and micro dams. Katika hiyo mpango ni kuhakikisha kwamba mifugo yetu itakuwa na maji. Mnaelewa ya kwamba last year tulikuwa na hiyo mpango, sasa tumeiweka katika kiwango ya pili kuhakikisha kwamba maji itapatikana ya mifugo especially, hasa kule nyanjani, mashinani, kila ward, kila sub county iwe na hiyo mpango ya dams, na tutaketi chini na wabunge wenu, tutaketi chini na county government yenu ya hapa Narok, ndio tuweze kukubaliana priority iko sehemu gani, ndio tuweze kushughulikia hiyo kazi ya kuwa na maji katika Narok County. Vile vile mimi nataka niwashukuru wakulima wa hapa Narok. Nimepata taarifa hapa, memorandum ya wakulima wa hapa, wamesema mambo ya barabara. Mimi naelewa ya kwamba kuna barabara tulianzisha zingine zikakwama, na nimesema kabla hatujaanzisha barabara zingine, zile zote zilikwama, tunazikwamua, tunajenga, tunakamilisha. Alafu sasa tutaingia hiyo awamu ya pili, na tayari niko na priority list ya barabara zenu ambayo mnataka tushughulikie katika Narok. They are prosecuting their selfish agenda on what they want as leaders. In the process, they destroy property, they cause chaos, they destroy life, and they cause anarchy in our country. How fair is it when a leader is chasing their own things? In the process, they destroy maneno ya wananchi. Sisi lazima tuwe na kiasi kama viongozi, lazima tuwe na heshima kama viongozi, kama tunataka kuheshimiwa. Ama namna gani jameni? Ni haki kweli mtu anakimbiza mambo ya uongozi mpaka anaharibu mali ya wananchi? Sio, ni tabia mbaya? So, lakini tupangane namna hiyo. Na niliwaambia hawa jamaa siku hizi naona mimi nauliza nyinyi hata watu wa Narok, hata kama hujasoma sana na hata kama uelewi mambo sana, hata uweke sufuria kwa kichwa siku ngapi, bei ya unga itabadilika? Usipoenda kulima shambani ndio ipatikane sufuria. Hata mimi nashangaa hii mbinu ya hii watu, nashangaa ni mbinu gani hii? Hii sufuria inawekwa kwa kichwa ni ya kupika kichwa ama ni ya kufanya? Anyway, wacha tuwasamee, ndio. Lakini makosa si yao, naona unajua wao ndio wametufikisha kwa hii bei, na hiyo kama akili hii ya kuweka sufuria kwa kichwa Hiyo ndio akili ya kuteremsha bei ya chakula. No wonder we have very high prices in Kenya. Ama namna gani? So asanteni sana ndugu zangu watu wa Narok. Mimi nitarudi hapa tena, niko na kazi mingi ambayo nataka tufanye pamoja na